Amen. Nasoma tena kama ilivyoandikwa Ezekieli 30 mstari wa 21.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu, nimeuvunja mkono wa Farao
Mwanadamu, nimeuvunja tayari mkono wa Farao mfalme wa Misri.
mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa
Tazama sasa, ule mkono ulipovunjika haukufungwa tena
ili kutia dawa,
ili kutia dawa au kuzongwa kwa kitambaa,
haukuzongwa kwa kitambaa upate kuwa na nguvu za kushika upanga.
upate kuwa na nguvu ya kuweza kushika upanga.
Yes.
Maana yake kama tumefunga kitambaa tayari huu mkono unakwenda kuwa na nguvu.
Yes. Yes. Ah, yeah. Woo!
Farao mkono ulivunjwa, ulipovunjwa au kufungwa tena kitambaa.
Yes. Yes. Glory.
Kwa hiyo aliendelea kuwa dhaifu, ufalme wake ukaendelea kuwa dhaifu, jina lake likaendelea kuwa dhaifu, nguvu zake zikaendelea kuwa dhaifu, hakuwa na nguvu tena kwenye mkono.
Yes. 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 Wow.
Unajua nguvu ndo huwa zinavuta mambo mazuri.
Amen.
Nguvu ya mtu ndio huwa inavuta, inavuta, inavuta connection za watu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona una kitu manake nguvu haiko kwenye mkono.
Yes.
Na Mungu anapoongelea mkono wa kuume anamaanisha uwepo na nguvu ya kuvuta, ya kushika.
Yes. I receive. I receive, Papa. Glory.
Sema amina. Wanaume, wanaume, jilinde sana, linda kanuni za kumiliki nguvu.
Yeah. Amen.
Wengi wanafikiri nguvu ni nguvu tu zile za kiume, lakini kuna nguvu iliyoko ndani ya moyo wa mwanaume, iliko ndani ya mwili wa mwanaume.
Yes. Yes.
Ile nguvu inapaswa ilinde na iendelee kukaa.
Yes. Yes.
Biblia imetaja maandiko fulani kwamba kichwa cha mwanaume ni Kristo na mwanamke anaga kichwa, manake kichwa kiko kwa mume wake.
Yes. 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 Yes.
Sema amina.
Amen.
Sasa lazima ulinde nguvu. Kuna vitu ukivifanya nguvu zinaondoka, nguvu za uume, za mwanaume ule. Unajua mtoto wa kike ana nguvu zake na mwanaume ana upako. Sasa tukiwa rohoni ndo tunaita ule upako fulani, upako wa kutawala mambo, upako wa kupambana na mambo magumu.
Yes. Yes. Yes.
Niko naongea na watu hapa.
Yes, Papa.
Kuna vitu upaswi kuvifanya ukishamjua Mungu.
Amen.
Mfano, nguvu zinaweza kukukimbia ukabaki una nguvu, ila watu wakikuangalia wanaona ni mwanaume huyu hapa, lakini una nguvu kabisa, una nguvu. Maneno yako hayakamati. Kwa sababu nini? Maneno yako hayakamati. Naomba watu mtulie, msikilize haya maandiko kwa userious mzito mno.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Unaweza kuwa mwanaume lakini una mvuto, una ule utawala. Ule utawala huwa ni spirit. Wewe hujawahi kusikia mtu rais amekimbia madarakani? Hujawahi kusikia amejiuzuru?
Ipo hiyo.
Si wapo huwa unajiuzuru?
Yes, Baba.
Ile nguvu ya utawala anakuwa ameichezea. Naongea na watu hapa.
Amen.
Mwanaume unatakiwa ulinde vitu kama hivi, kama pombe, vitu vya kunywa pombe, unakaa kwenye viti, unalala kwenye vitanda vya wanawake, unalala na wanawake. Huwa hivyo vitu vinaondoa nguvu.
Yes.
Hao wanawake wanakufyonza nguvu, zinaisha. Unakuwa na maneno yasiyokuwa na mamlaka.
Yes.
Unafanya vitu huwezi kuvituliza.
Yes.
Yanainuka mambo huwezi kuyatuliza.
Yes.
Ukishafikia ukaona mwanaume amechukua kamba amejiua, maana yake kilichoondoka ndani yake sio yale madeni yanayomsumbua. Kilichoondoka sio mtaji, sio biashara, ni ile nguvu ya kutawala mambo magumu imeondoka ndani yake.
Yes. Yes.
Niko naongea na watu hapa.
Yes, Papa. It is in you.
Ndio maana niwahi kumwambia mwanamke, usije ukampiga mtoto na mwiko wa kiume, usimpige na mwiko, unamuondolea nguvu ya utawala wa wanaume.
Yes.
Naongea na watu.
Amen.
Unajua kama mwanaume kanaweza kuwa ndani ya nyumba kamoja tu, hata ni kadogo, mkao mnajisikia amani. Unanielewa eh?
Amen.
Kama mwanaume tu kamoja kanaweza kutuliza hali ya hewa, kakakiwa kana upako.
Yes.
Niko naongea na watu hapa.
Yes, Papa.
Kwa nini naongea hayo na kuleta kwenye hiki kitambaa? Kwamba Farao mkono wake umevunjwa.
Yes.
Kilichovunjwa sio mkono, ni uweza wa kifalme. Upako fulani wa kukamata mambo, upako fulani wa kuongoza mambo, upako fulani wa kuongoza vitu, upako fulani wa kuongoza mambo, upako ambao nataka urudi kwako.
Yes. Yes. Nipo tayari kupokea Baba. Woo.
Sema amina.
Amen.
Kuna wanawake wengi nasema mimi nikiongeaga jambo mume wangu huwa hanielewi. Unajua kwa nini unahisi akuelewi? Ni ile confidence, ni ile upako wa mazungumzo, upako wa maneno yako umeondoka. Naongea na watu.
Amen.
Unaposikia mwanaume siku hizi hanielewi, mume wangu siku hizi hanielewi, na anapanga vitu kwa siri, anishirikishi. Nini kimetokea? Usiwahi tu kumlaumu mwanaume. Kuna kitu inabidi urudi ukikague. Naongea na watu. Huenda umekuwa ukimfunua mwanaume, ulindi utukufu wake. Unamfunua kwenye maneno, unamfunua kwa watu, unamfunua kwa ndugu zako. Naongea na watu.
Amen.
Unamuondolea ile heshima. Heshima ya mume wako inalindwa na wewe. Ukianza kumfunua yeye atajua katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Alafu atakaa mbali na wewe, lakini mtaendelea kuishi na yeye. Niko naongea na watu.
Amen, Father.
Ukiona watu wa zamani, wanawake wa zamani waliovumilia mpaka wakazeeka na wanaume, walilinda utukufu wa waume zao. Hawakuwasema. Semeni amen.
Amen.
Inafika mahali mwanaume anakuwa kiuka njia, lakini akikumbuka mke aliye naye ndani, hiyo tu nguvu ya mwanamke inamrudisha. Niko naongea na watu hapa.
Yes, Father.
Ile nguvu ya mwanamke, ile heshima, ile kanuni aliyoshikilia, inafika mahali mwanaume anaacha pombe, anarudi, anatulia.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Niko naongea na watu kivule hapa.
Amen.
Naongea na watu majoe hapa.
Amen.
Naongea na wana sauti ya baragumu ya sasa.
Yes, Papa. Whoa.
Haleluya.
Amen.
Point yangu inasema Farao amevunjika mkono.
Yes.
Na ule mkono haujavunjika wenyewe, Mungu ameuvunja.
Yes.
Mungu anafika mahali anauvunja mkono.
Yes.
Unafanya vitu haviendi. Farao inasemekana, si Farao alikuwa anatisha?
Amen.
Si mnajua Farao alikuwa anatisha? Halo?
Amen.
Halo?
Yes.
Si mnajua Farao alikuwa anatisha?
Yes, Papa.